Rafiki yetu. Kwa hiyo unaumia unapoona kuna maneno yanazuka tu kwamba serikali imekataa, serikali imekataa. Waseme ni wapi au michango inachangishwa. Yaani mpaka unashangaa jamani, kwani sisi tumeshindwa serikali mpaka watu waanze kulifanyia siasa? Haya ni maisha, huu ni uhai. Sisi tupo tayari kama tunamtibu Mtanzania yoyote ambaye hana nafasi yoyote, tunapeleka India wagonjwa wa moyo, wa kisukari, wa saratani, wa mifupa, tutashindwaje sisi kumgharamia ndugu yetu, kaka yetu, rafiki yetu, kiongozi Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu? Hatuwezi kushindwa, lakini hatujapata maombi rasmi kutoka kwa familia, kutoka kwa pande inayohusika. Ndio maana sasa naongea kama waziri wa afya ambaye nina dhamana ya kusema fulani apelekwe nje, atapelekwa. Dada yangu Alice namtaja kwa jina, mke wa Lissu. Nasubiri rasmi kupata maombi yako. Familia ya Lissu, nasubiri rasmi kupata maombi yenu. Tuko pamoja na nyie kama serikali, tuko pamoja na nyie kama Watanzania, kwa sababu wote tunampenda Lissu na wote tungependa Lissu apone haraka, aendelee na shughuli zake za kila siku. Marehemu Mheshimiwa Samuel Sitta, nina email yake, yuko London. Maybe haya sio rahisi kusema, lakini nataka muone. Lakini akataka baada amesikia kuna matibabu zaidi sehemu fulani, alinitumia email yeye mwenyewe na kijana wake akanitumia email na balozi akanitumia email. Kwa hiyo you have to reach, yani wewe unaumwa mgonjwa unatakiwa ndio kutoa taarifa kwa mamlaka husika. Kwa hiyo mheshimiwa yuko hapa, tunafanya nini? Lakini tukatoa kwa sababu ni kiongozi na ni Mtanzania na kumesemekana kuna sehemu kuna tiba nzuri, tukaruhusu kwa email, wala sio swala la kutuandikia mabarua.